إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ثم أصلي وأسلم على نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ورب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أيها الإخوة وأيها المؤمنون، وضع الله سبحانه وتعالى هذا اليوم وجعله يوم خاص للعبادة، خاصة في الأسبوع. فنشكر الله سبحانه وتعالى الذي أتاح لنا هذه الفرصة لحضور صلاة الجمعة في بيت من بيوته سبحانه وتعالى. فنسأله تبارك وتعالى أن يجعل جميع أعمالنا في ميزان حسناتنا يوم القيامة، ونسأله تبارك وتعالى أن يتقبل لنا هذه الصلاة. فموضوعنا اليوم بإذن الله في هذه الدقيقات الوجيزة سنتناول قضية من قضايا الدين، من قضايا الإسلام، ألا وهو الندم لمن أشرك بالله أو قتل نفسا بغير نفس أو قتل نفس ظلما. وكلنا يعرف بأن هذه من الكبائر، وقد حث الله سبحانه وتعالى الاجتناب من هذه الكبائر، ووضع الله سبحانه وتعالى عقاب شديد على من ارتكب هذه الكبائر. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يحفظنا ويحفظ هذه الأمة بهذه الجرائم المنتشرة اليوم، الشرك بالله والقتل. ما من مجتمع اليوم في الأمة الإسلامية إلا تجد بأنها تعاني من هذه المشكلتين، مشكلة الشرك ومشكلة القتل. وهناك ندام لمن يقوم بهذه الأشياء، ولهذا يقول الله سبحانه وتعالى: وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. هذا كلام الله سبحانه وتعالى يذكر عما سيحدث في يوم القيامة، عما سيجري بين الله والكفار، عما سيقول هؤلاء الكفار عندما يروا عذاب الله سبحانه وتعالى. Ndugu zangu Waislamu, baada ya himdi na sala na salamu kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo nataka kuzungumzia maudhui katika mawadhi muhimu ambayo ni kuhusu hasara au majuto wale watu ambao kwamba yushrikuna billahi wa yaqtuluna an-nafs bighairi al-haq, watu ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu ambao wanaua nafsi za watu bila ya haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia mambo haya mawili ni katika kabair. Kabair ni zile major sins.
Major sins zile ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehadharisha. Kwa munasaba huo, kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqala alladhina kafaru rabbana arina alladhina adallana. Katika uslubi ya Qur'an huja sangine dhamiri ya past tense, fi'lu madhi, kana kwamba kile kitendo kimeshatokea, lakini methodology of the Quran it means kwamba hichi kitendo kitakuja kutokea. Na kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutumia fi'lu madhi akikusudia fi'lu mudhari? Anatumia past tense akikusudia kwamba ni future tense. Kwa nini? Wanazuoni wa tafsiri wanasema hii ni kuonesha kwamba uhakika wa mambo kwamba jambo hili litatokea la mahala, na kwamba Qur'ani haisemi urongo. Whatever it says it will happen. Na ndio utakuta hata visa vya Qur'ani vinavyozungumzwa sizo vile visa vya kila wakala za alf laila wa laila, la, ni qasas hadathat fil waqi, si visa vya vile vitabu vya Kiswahili wanaofundisha watoto kidagaa kimemuozekea au la, ni hawadith zilizotokea na zilizothubutu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uslubi yake, ana system, ana methodology anatumia katika Qur'ani. Kwa mfano utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'ani akimuuliza Isa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Mwenyezi Mungu anasema anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni nnas, je, we Isa ndiye wewe ambaye kwamba uliambia watu wakufanye wewe na mamako miungu asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Aya hii haijatokea bado kisa hichi, lakini because Allah Subhanahu wa Ta'ala is sure that this will take place, ameileta kama kwamba imeshatokea. Hizi ni katika mbinu na style za Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazitumia. Aya hii wanazuoni wanasema ni kesho kiyama, Isa atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amuulize, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Are you the one you claimed to the people on the earth there? But you take you and your mother to be the Lord other than I? Haya ni maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasema akitumia fi'li ya kana kwamba yameshatokea, lakini hayajatokea, lakini ni uthibitisho kwamba yatatokea la mahala. Kwa hivyo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waqala alladhina kafaru, na wakasema wale ambao kwamba wamekufuru, hawajasema bado, but because Allah Subhanahu wa Ta'ala whenever he speaks it is a proof that will happen and it will take place, ni kwamba yatatokea na hayana shaka, amrun la mahala fihi. Allah Subhanahu wa Ta'ala la yatakallam an shay'in laysa lahu haqiqa. Kwa hivyo hata kama anatumia fi'lu ambayo kwamba imepita, fi'lu madhi la haijatokea, lakini ni kwamba ni kukutoa shaka wewe Muislamu, ni kukutoa shaka wewe kiumbe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuyazungumza haya, na makafiri watasema rabbana arina alladhini adallana, ewe Mola wetu. Hapa makafiri watakuwa wana face the challenges, the iqab, iqabu min Allah Subhanahu wa Ta'ala biljaraim allati irtakabuha bilkufr walqatl, fayaquluna rabbana arina alladhini adallana, ewe Mola wetu, hizi adhabu ni kali ya Allah, ewe Mola wetu, mtingisiko huu ni mgumu ya Allah, ewe Mola wetu, haya ni mambo mazito. Yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughnihi. People will run away from their beloved ones. You will run away from your own son. You will run away from your own daughter. You will run away from your own mother. The one you use, even your wife, the one you use to die for them. Kuna siku itakuja utakimbia, utaogopa na utakuwa huna njia nyingine ya kwenda, unamkimbia babako na kadhalika. Makafiri watasema siku hiyo, rabbana Arina alladhaini adhallana, e Mwenyezi Mungu tuoneshe wale ambao kwamba tulipokuwa duniani walitupoteza sisi. Fa ashrakna billahi wa abadna ghairak wa qatalna al-anfus wa tarakna al-islam wa dakhalna fi kufriyat, arina alladhaini adhallana. Ewe Mwenyezi Mungu tuoneshe wale watu wawili waliotupoteza sisi. Gani? Minal jinni wal insi. Mmoja huyu ni katika majini na mwingine ni katika binadamu. Kwa hivyo ni watu specific people hawa, they have been identified by the kuffar that they contributed into them to go astray. Nani hawa? Ukienda ukiangalia tafsiri al-Alusi, tafsiri al-Qurtubi, hata tafsiri Ibn Kathir vile vile, katika hadithi nyingi sana wanasema kwamba hawa watu wawili aljin wal ins, aljin ni shaitan Iblis alladhi huwa raisul kuffar la'natullahi alayhi, ambaye alichukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba atapoteza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atapoteza viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo adhallana min aljinni wal ins, wale waliotupotea sisi, mmoja ni kutoka kundi la majini ambaye ni Iblis, wal ins, Iblis huyu ndiye asasi ya maasi yote. Iblisi huyu ndiye asasi wa shirkiyati zote, wenye mizimu, wenye makaya, wenye kadha, asili yake ni Iblis. Watu watamtafuta siku hiyo kwamba tuoneshe Mwenyezi Mungu huyu ndiye aliyetufanya sisi tukapotea tukaenda mbali na wewe Iblis. Wal ins, wanazuoni wanasema ni yule ambaye kwamba alikuwa kiongozi katika watu kuua, ambaye ni Ibn Adam, mtoto wa Adam yule aliyemuua nani? Aliyemuua ndugu yake. Watu wawili hawa watatafutwa na makufari, kwa sababu imma mtu atakuwa amemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au qatala nafsan dhulman. Taban malasaf shadidi kwamba leo aya hii inazungumzia kuhusu makafiri, waqala alladhina kafaru, watakuja kusema wale makafiri. Leo ni jambo la kusikitisha kwamba hata Waislamu wanashiriki vitu kama hivi. Utakuta watu wako na misikitini leo na ndevu zao mashallah na kanzu zao mashallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim, lakini akitoka hapa ana mzimu anaotegemea, akitoka hapa anakwenda kuroga mwenzake, akitoka hapa biashara yake haendi mpaka amweke mwanawe kiti. Hizi ni mila za Kimombasa na mijini hapa, wengi wanafanya mambo kama haya, ni haramu. Sasa makafiri watasema hivi, haimaanishi kwamba wewe kwa sababu umesema la ilaha illallah hutasema, utasema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ataghufiria madhambi ya binadamu au Waislamu yote illa man mata wa huwa yushriku billahi inna Allah la yaghfiru dhunuba, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Mungu anasema madhambi yote illa shirk, man mata wa huwa yushriku billahi fala yughfar lahu dhunubahu, you will never be forgiven. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mimbari hii, kama kuna yeyote kati yetu ana tabia ya ushirikina, khutba hii iwe ndiyo sababu ya kumtoa katika kisanga hichi, kwa sababu utakuja kuface challenge ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama kuna watu umewaroga, kama biashara zako huzifanyi wewe mpaka uende kwa wachawi, uweke majogoo wa kuzaa shilingi ndani ya nyumba yako, uweke wanao vitini, umweke, utakuta matajiri wengine wanaweka hata milangoni watoto wao, huku wanatoka manyute na mate, ili makusudi pesa zake. Shekhe, hakuna pesa kwa mashetani. Shetani hana pesa. Na hii ni tabia ya wengi katika sisi, nushriku billahi. Sasa makafiri watakuja kusema hivyo, na sisi vile vile tutasema hivyo. Tuwafanye nini hawa watu wawili? Naj'aluhuma tahta aqdamina, kwa sababu katika system ya moto, the lower you go the hot it becomes. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema wale munafikuna fi darki al-asfali minan nari, wa na'udhu billahi min dhalik, fi darki al-asfali minan nari. Na Mtume alipomwombea ami yake maghfira, Mungu amsamehe, katika ile hadithi Mwenyezi Mungu akamwambia basi atamweka katika dhahdah minan nar, the up part of the hellfire.
Ambayo yenyewe Mtume anasema yale makaa yake ya moto, idha wadaa al-insanu rijlaihi au qadamaihi taghli ad-dimagh, bongo inachemka. Hiyo ndio the lowest punishment in the hellfire, wa na'udhu billahi min dhalika, na'udhu billahi min dhalika. Sasa alipoombewa ami yake Mtume, Mwenyezi Mungu hakumtoa motoni kwa sababu alikufa akiwa si Muislamu, lakini amemweka katika dhahdah, the surface of the hellfire. How powerful it is, anasema your brain it boils, yani ukikanyaga ile makaa yake bongo lako linachemka. Sasa itakuwaje wale ambao kwamba watakuwa chini ya hawa watu? Naj'aluhuma tahta aqdamina, tuweke chini kabisa hawa, liyakuna min alasfalin au min asfalin, wawe katika wale watu wa chini kabisa. Kwa hivyo aya hii imezungumza vitu viwili ambavyo ndio maudhui ya hutuba yetu leo: ushirikina, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na kuua watu bila nini. Na ndio utakuta alladhina adhallana, tukasema ni hawa watu wawili ambao wao wamechangia pakubwa katika kusababisha haya madhambi mawili. Kwa hivyo jambo la kwanza yapasa ufahamu Uislamu kwamba baina yako wewe na shetani hakuna urafiki, na usidanganywe kwamba shetani anapatia watu pesa. La, Mwenyezi Mungu hawezi kusema urongo. Inna shaitana kana lakum aduwan fattakhidhuhu aduwan innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ashaitan adu. Watu hudanganywa ati kuna mwanamke wa kijini ameoa humpatia pesa. Hizi ni asatirul awwalin, wale wameumbwa kwa madini tofauti na sisi, na sisi tuna maisha yetu tofauti na wao. Hatuwezi kuishi kama wao, wala hatuwezi kula vyakula vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa msikitini amekaa na ashabi zake, mara akaitwa, kwa sababu mtume alikuwa ni mtume ametumilizwa kwa insi wal jinn. Akaitwa, akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana fil layl, ilikuwa ni usiku. Masahaba, because of the love of the Prophet sallam, they were so much concerned, wakawa wanamtafuta, aina Rasulullah, aina Rasulullah, aina Rasulullah, wakamtafuta wasimuone. Wakasema ma qadaina laila, hatukupitisha usiku mzito sisi kama usiku ule ambao kwamba numna biduni an nara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tulilala bila ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asubuhi ilipofika wakamwendea Mtume msikitini, akasema ya Rasulullah, hatukulala sisi jana. Kwa nini? Tulikuwa na wewe mara ukatoka na hatukuona tena. Akamwambia nilikuwa na ndugu zenu wameniita. Na ndio pale wakasema inna sami'na qur'anan ajaba. Wanasikia mashetani na wako ndani ya misikiti wengine kama sisi wanaswali hapa na sisi. Kuna wengine ni mashekhe wako hapa, kuna wanafunzi mashetani wanaishi na sisi, na kila mtu hapa ana shetani wake, kila mtu ana shetani wake. Wa hakadha qala nabii sallallahu alayhi wasallam, likulli wahid lahu shaytan yusamma man qarin. Alqarin maanahu bilugha alarabiyya as-sadiq, rafiki. Kwa hivyo kila mtu ana shetani lake hapa. Fasalu nabiy sallallahu alayhi wasallam, hatta anta ya Rasulullah, hata wewe pia? Akamwambia naam, hatta ana, hata mimi pia ninaye. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'alahu an yuslima au aslamahu Allah Subhanahu wa Ta'ala, amesilimu. Fala ya'murni illa fi khairin, haniamrishi mimi isipokuwa mambo ya khairi. Kwa hivyo naomba ukitoka hapa umuombe shetani wako naye asilimu kama ulivyo. Wengi wanakuwa sio Waislamu, wengi mashetani tunaishi nao sio Waislamu, na kila mtu ako na wake hapa. Kwa hivyo ukitoka miongoni mwa dua, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsilimishe shetani wako ili nawe asikuamrishe ila mambo ya kheri. Mishetani tunaishi nao, kuna mishetani mikasisi, kuna mishetani wa Nasara, kuna mishetani Mayahudi, kuna mishetani Majusi. Na ndipo pale unaposikia mara mtu ameketi chumbani, hakuna stima, hakuna chochote, mara kitanda kimeshika moto. Sana zile huwa ni kazi za mashetani majusi wale, ubadu linnar, hakadha yafalun. Na uwanja wa mashetani ni mrefu, si hutuba yangu leo kuzungumza haya, manake kuna wengine wakisikia hivi wakiwa nao huathirika in one way or another. Sitaki na deep sana, lakini ni kwamba wako na ndio hao wanatumiwa na waganga sana, wanatumiwa na waganga.
Pale unapokwenda kwa mganga, ukiingia wewe ukamwona mganga yusukasuka kichwa namna hii, Said matata wewe, matata wewe. Kaifa yaarif dhalika? La yuha ilayhi, hateremshi wahi, wala hakuna mtu ya'lamu al-ghaib. La ya'lamu al-ghaiba illa hu, la ya'lamu al-ghaiba illa hu, hakuna anayejua mambo ya ghaib, the unseen, the things which we cannot see them with our physical eyes, except Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamu al-ghaib illa hu. Huwaje huyu mtu ukiingia kwake tu anaanza kutingisa kichwa na ameshakujua jina lako, kisha anakwambia naam, keti hapa nisikilize mimi nitayokuambia, kila nitakalokukwambia kama ni urongo niambie ni urongo. Wewe waitwa Saidi, naam naam, sadakta. Watoka Mtwapa, ni kweli ni kweli ni kweli. Mlikuwa na beach plot kwenu kinyi baba yenu aliwaachia mirathi. Sawa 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 sawa. Alafu mko ndugu watatu, naam naam naam. Katika wakati wa mirathi mligombana ndugu zako kabisa kabisa kabisa. Sasa ile mgombano uliotokea, zile pesa zilipogawanya, yule mmoja anaishi nyumba inakaa mashariki ya mtaa unaishi, kunapotokea wapi jua, yule alisema utakula pesa hizo tu na utakula nyingine. How does that guy know all the story of your family? You've never met him in your life. The first time unamuona. Hawa karini ndio wanashirikiana katika nini? Kusambaza zile habari, kwa sababu karini anakuwa na wewe the word go, from the word go, wakati ukiingia ulimwenguni. Na ndio Mtume akahimiza watu wakizaa waadhimie watoto wao, kwa sababu zile ni moja katika silaha zinazosaidia watoto kupatikana mashetani. Kwa hivyo anapata ile wahi kutoka kwa shetani mwenzake anaitwa nani? Qarin. Yuhuna ba'dhum ila ba'd zukhrufa alqawli ghurura, wanapeana wahi baadhi yao kwa wahi, baadhi yao kwa baadhi, maneno yanayopotoshwa. Atampatia kitu kidogo na yeye atakunjua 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 mpaka amalize. Hizi ndizo mbinu za mashetani. Kwa hivyo ushirikina, uchawi, uganga, hilo ni neno moja, yote ni kazi mbaya kwa Muislamu, hafai kufanya kazi hiyo, na shetani ni adui. Huyu ndugu yake Adam naye aliua, na ndio wakamtaka naye aje, kwa sababu kila aliyeua, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtu ambaye kwamba ameua mtoto wa Adam anakuwa na share yake. Ndio Mtume anasema man dalla ala alkhairi kafa'ilihi, ikiwa utamfanya mtoto wa watu liwatu wewe, alafu awe anafanya kazi ya uliwat maisha yake yote, wewe utabeba mzigo wake pia. Whatever he does you will take that in the day of judgment. Ikiwa utamfanya mtoto wa watu awe lesbian, afanye lesbianism, utabeba mzigo ule, kila akifanya you will have your share in that. Ikiwa utamfundisha mtoto wa watu ushirikina, you will have your share in the day of judgment. Hadha ma qalahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akasema kila mtu anayeua, imagine leo watu wangapi wanauawa ulimwenguni? Somalia watu wanauawa, Syria watu wanauawa, Iraq watu wanauawa, hapa watu wanauawa kila siku. Kwa hivyo imagine huyu mtoto wa Adam ana madhambi aina ngapi? Ndio wakasema basi tuitie wale adhallana min aljini wal ins naj'alhuma tahta aqdamina, so that we put them under our feet, we step on them, they face more bigger punishment than us, because these are the people who have caused us to enter into the hellfire. Wa na'udhu billahi min dhalik. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, kuua ni haramu, na wewe Muislamu ambaye kwamba unatumia kuua wenzako, jua pia ni haramu, hata kama ni kazi unapewa mshahara. Kataa ndugu yangu, afadhali ulale njaa, afadhali usukume mkokoteni, afadhali ufanye kazi yoyote, lakini kazi ya kuua watu si kazi, ndugu yangu Muislamu. Na kuhusia, kama unalipwa kuua watu, au kama wewe ni katika yale magengi ya kuua watu, ati wewe ni wasijui wengine watu walikwanza wakali nini, uongo tu shekhe. Wakati unapokata ruhu, wale malaika wakisimama, wallahi hutakuwa na panga la kushika, wala huna pesa la kutoa, wala huna uhodari wewe. Uhodari wako ni yale mate yanapotembea katika ulimi. Uhodari wako ni ile oxygen inatoka katika mdomo wako au pua yako. Immediately unapokufa huna uhodari tena. Na kuhusia ndugu yangu, If you are in the payroll of killing people, this is the day you should repent. Repent. Na abwabu tauba maftuha ila yaumi alqiyama. Abwabu tauba maftuha, milango ya kutubia iko wazi, open until the day of judgment. Mtume anasema milango itafungwa fi yaumi alladhi tatla ash-shams min maghribiha, siku ile jua litatoka magharibi, basi milango ya toba inafungwa. Siku ile utakuwa katika gharghar al-maut, milango inafungwa. Hivi sasa guu lako linatembea, ulimi wako unasema, patiliza ndugu yangu Muislamu uweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya aya hii ambayo pia vile vile katika sura Fussilat inasema innal ladhina qalu rabbuna. Sasa anazungumza kuhusu wale watu wema, wale watu wazuri, na hizi pia ni methodology za Qur'ani. Mwenyezi Mungu kuondoa ile monotonousness, ile uchofu. Utakuta anakuja na story zingine, alafu anakuja na nini? Anakuja na amri zingine, alafu anakuja na ahkamu zingine, alafu anakuja na hukumu zingine, ili msomaji wa Qur'ani asichoke, asiwe na ile malal. Na hakuna kitabu kinamfanya mtu a-enjoy kusoma unless a person who does not want to understand or does not want to read the Quran. Even if you don't understand the meaning of the Quran, wallahi Qur'ani haimchokeshi mtu kuisoma. Read it 100 times, unakuta ina sweetness yake, ina ladha yake. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah. Sasa anazungumza baada ya kuzungumza kafiri, kutakuwa na watu nao wale watu wema, wale ambao kwamba wanasema rabbuna Allah, Allahumma ja'alna minhum, qulu amin, Allahumma ja'alna minhum alladhina qalu rabbuna Allah, wale ambao kwamba watasema Mola wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, Bwana wetu sisi ni Mwenyezi Mungu, mwenye kutusimamia sisi ni Mwenyezi Mungu. Thumma istaqamu. Wanazuoni anasema rabbuna Allah hapa, hii ni aqida, la ilaha illa Allah, anna al-iman la yakunu bil af'ali wal a'mal faqat, yabda bil kalam ma tantuquhu. Al-iman yabda bin nutq, la ilaha illa Allah. Thumma istaqamu ni kufuata na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha. Watu hawa wana sifa maalum, kama vile watakuwa nazo sifa wale makafiri. Aya iliyotangulia ya 29, ya 30 sasa inakuja kuelezea sifa za Waislamu watakuwaje wakiwa katika mazingira kama hayo siku hiyo ambayo la tanfa'u malan wala banun, au la yanfa'u mal wala mala wala banun, hayafai mali wala watoto. Watasema tatanazzalu alaihimul malaika, Mwenyezi Mungu asema watateremshiwa malaika. Wale watakuwa na malaika vile vile, lakini malaika wa adhabu. Na wale watu wema watateremshiwa malaika, wale malaika wa neema, malaika wa baraka, alaihimul malaika. Madha yaqulu lahum? Yaqulu lahum alla takhafu wala tahzanu. Never be sad, don't be sad, msihuzunike. Nyinyi ni watu wema, nyinyi mna daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi hamkuwa watu, nyinyi hamkufanya ushirikina. Antum qultum rabbuna Allah, antum qultum rabbuna Allah, thumma kana lakum istiqama. Al-istiqama huwa al-mutaba au ittiba awamir Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idhan al-iman fi al-islam huwa ma waqara fi al-qalb wa sadaqathu al-a'mal au sadaqa al-a'mal. Iman ni ile ambayo kwamba imestakiri kwenye moyo, alafu vitendo vikaja vikathibitisha. Na ndio utakuta kwamba wale mashekhe wanaosema usinisikize nisema, usiniangalie nifanyayo, nisikize nisemayo. La, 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 la. Adai huwa ya'mal wa yaqul, yaqul wa ya'mal. Dai anasema na kutenda. Usiseme peke yake alafu kawaambia watu jamani, msiniangalie nifanyayo. Watu watakuangalia kwa sababu you are the role model, anta uswa, anta warathatul anbiya, wewe ndiye mrithi wa manabii. Ikiwa hutaangalia vitendo vyako, ikiwa hutaangalia mwendo wako, watu wataigiza nini? Maneno yatakwisha, lakini vile vitendo vyako unavyofanya, you leave legacy, unaacha kumbukumbu ambazo watu watasema alhamdulillah, allahumma ighfir lahu, alla tahzanu, alla takhafu wala tahzanu, musiwe na hofu wala musihuzunike. Wa abshiru bil janna, wa abshiru bil janna Jibashirieni pepo nyinyi, jibashirieni pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo ambayo allati kuntum tuadun, ile ambayo kwamba mlikuwa mumeandaliwa, mwaitaraji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni min ahli aljanna. Kwa hivyo katika aya hizi mbili inatoa ile picture baina ya wale watu ambao kwamba watakuwa mushirikina na alladhina yaktuluna an-nasa bighairi dhanbin, na picha ya wale watakao kuwa watu wema ambao sote sisi tutarajia inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia tuwe katika watu wema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna watu watawaruzuku neema, na wakati unapokuwa na mitihani katika dunia, hata ukiwa ni mtu mwema usikate tamaa, la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Unajua kila kitu ulicho nacho wewe ni hadia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. It's a gift from Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maisha yako ni gift kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mali yako ni gift kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zawadi, bakshishi umepatiwa tu. Gari zako ulizonazo ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba zako na kadhalika, watoto wako. Wakati mwenye kitu akitaka hawezi kumnyima. Mwenye kitu akitaka chake, unless uwe ni mtu huna nidhamu. Lakini Mwenyezi Mungu hata ukiwa huna nidhamu atamchukua hivyo hivyo, kwa sababu si milki yako. Na ndio utakuta kwamba hata wewe mwenyewe mato ulionayo ni si yako wewe, ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Allah anasema qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas ilahin nas. Yeye ndiye anamiliki watu, jicho lako anamiliki ni yeye, pua yako anamiliki ni yeye na kadhalika. Na ndio utakuta katika mambo ya sayansi haifai illa bidharura mtu kuchangia figo yake au chochote chake cha mwili ila kwa dharura, na isiwe ni biashara kama wanaofanya wengine kwamba you pay to buy a kidney. Ni haramu, ni haramu kabisa. Inaambiwa kwamba ikiwa kwa mfano mgonjwa amekuwa hana budi ila apate nini, apate figo ya mwingine, basi kuna masharti yake. Kwanza isiwe ni biashara. Pili, itolewe kwa mtu ambaye kwamba ni mtu wa karibu wake, mtu ambaye kwamba ni katika akaribu zake. Ni nini? Kwa sababu si milki yako ile wewe, it's not your property, that is the property of Allah subhanahu wa ta'ala. Ile ni milki ya Mwenyezi Mungu. Qul a'udhu bi rabbin nas malikin nas, yeye ndiye mmiliki wa watu. Pumzi zako akisema switch off, switch off, switch on, switch on, yeye ndiye the owner. Kwa hivyo wakati ikitokea dharura utakuta milango itafunguliwa na utaruhusiwa, wa ila huruhusiwi kufanya kitu chochote chako ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali hivyo. Yaqulu Anas bin Malik radhiallahu anhu annahu quriya alaina au qara alaina Rasul sallallahu alayhi wasallam hadhihi al-aya innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Anasema siku moja tulikuwa tumekaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatusomea hii aya hii, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Kisha akasema hawa, Mtume anaelezea sasa, alipokuwa anaelezea hiyo aya, qala nasun kanu mu'minun thumma kafaru, watu ambao kwamba wameitamka qalaha, yani wamesema hilo neno rabbuna Allah, rabbuna Allah, wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, Mola wetu ni, lakini wakati huo huo yeye anaamini kwamba ili apate kitu fulani lazima apitie mzimu fulani, ili afanikiwe apate mali lazima aende kwa mchawi fulani au mganga fulani. Asasema qala ha nasun thumma kafaru, ni watu ambao kwamba watakuwa wamesema rabbuna Allah kisha wakakufuru. Ama wale ambao kwamba faqala, kisha akasema ama wale ambao kwamba watasema rabbuna Allah, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, thumma matu, kisha wakafa, wa hum ala al-iman, hawa ndio watu waliosifiwa katika aya hii. Wa hadha huwa maana al-istiqama. Kwa hivyo mtu anaweza kuamka akawa mu'min kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na jua kabla haijata akatoka katika imani akawa kafiri, wa naudhu billahi min dhalika. Na mtu anaweza kuamka akiwa ni kafiri asubuhi kabla jua halijachwa akawa nini? Akafa akiwa si Muislamu. Mwenyezi Mungu au Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia, na unaweza hata kuileta katika sijda, imethubutu vile vile katika hadithi nyingi sana, kuomba husnul khatima. Allahumma inni as'aluka husnul khatima, Mwisho mwema. Mwisho mwema si kufa ukiwa umepakata na mke wako anakupapasa kifua, si mwisho mwema huo. La, mwisho mwema si kufa na watoto wako wamekuringiza la ilaha illallah wanangu, si mwisho mwema huo. Mwisho mwema ni ule ambao kwamba utakufa katika mazingira ya aqida, utakufa mazingira ya aqida na tauhid, utakufa pengine katika sijda, unamsujudia Mola wako na huko unasema Allahumma inni as'aluka husnul khatima, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unipe mimi mwisho mwema. Huo ndio mwisho mwema, kwa sababu kuna watu wamekufa viwanjani wakipigwa, kina Hamza na wengineo, kina Umar wamekufa kwa mipanga, lakini walikufa katika mazingira gani? Huo ndio mwisho mwema. Kwa hivyo tujaribuni kila wakati, tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe istiqama na husnul khatima. Kumalizia khutba yangu, madha nastafidu min hadhihi alayat, faida gani tunapata katika aya hizi? Munasaba huu wa shirki ambao umevunja majumba yetu. Watu wamehama majumba kwa sababu ya mashetani, wanafuga mashetani majumbani. Ati kwa nini? Kwamba hizi ni mila za babu zetu, hatuwezi kuziwacha sisi. Nani alikwambia? Watu wanasiasa wanapotaka kwenda kufanya siasa wanaenda kwenye mizimu. Subhanallah. Na ndio utakuta iqabu ya mtu sahir ni kubwa sana. Mtu anakwenda kwa mchawi, kwa mganga, anataka madaraka, anawekewa mswahafu Qur'an, anaupanda kwa maguu, kisha mganga anaambia haya, sema ni yafuatayo, kama vile nilivyoweza kupanda mswahafu ule, basi nipande vichwa vya raia hivi hivi. Subhanallah, watakwenda wapi wewe kupanda vichwa vya raia? Vitakufikisha mbinguni? Vitakupeleka peponi? Haya ndiyo mambo yanayofanyika kule kwa wachawi, kama hamujui. Ndiyo Mtume akaweka adhabu kubwa, akasema mwenye kwenda kwa arafa, yule mwangaliaji watu, akamuuliza kitu hata kama hakuamini, basi siku 40 hazikubaliwi swala zake. Wanazuoni wengine wanasema ibada zake zote. Ama akenda akamwamini, basi faqad kafara ala ma unzila alayya au ilayya, amekufuru yale yote niliteremshiwa mimi. Kwa hiyo faida ya kwanza, anna al-kuffar, kwamba makafiri sawfa yatakallamuna ma Allah yawm al-qiyama, watasema, wataomba, and this is what we call freedom. Watapewa fursa ya kuzungumza na watazungumza. Of course watakuwa na majawabu yao, watapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwamba juu ya kwamba wao wanajua ni makafiri, lakini wanajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Rabb, ndiye Bwana, ndiye mpaji, ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye sulta. Sasa wewe Muislamu yapasa uwe maradufu zaidi ya wao. Wao wanaamini hivyo na wamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba shirk, anna shirka billahi wa qatl nafs dhulm adhima, dhulman adhim, ni dhulma kubwa sana. Kuua na kuchinja watu na kuua watu na kupiga watu ni dhulma. Na ndio leo utakuta yanayotokea Syria, ndugu zangu, ni mambo ya kusikitisha. Vijana wadogo wanachinjwa kama kuku, subhanallah, na watu wanakimbia kwenda katika nchi za kimagharibi, wanapokewa kwa furaha sana. Juzi imeonyeshwa katika idhaa, rais wa Canada analia, sijui ni waziri yule, analia akiwapokea ndugu zetu Waislamu. Kwa nini la yadhhabuna ila duwal alislamia? Kwa nini? Limadha yadhhabuna ila duwal ghayr almuslimina? Kwa nini? Jiulize, kwa nini hawa hawapokelewi? Na unadhania kweli wanapokwenda kule hawataathirika? Taban wao pia wataathiri kiasi fulani, lakini wao pia wataathirika zaidi, hasa tena watoto. Kwa hivyo shetani, nukta yangu ya nne ya kumalizia, shetani ni adui. Hakuna urafiki baina ya binadamu na shetani, usidanganywe. Wallahi ndugu yangu Muislamu, usidanganywe. Hakuna urafiki baina ya shetani na kiumbe. Shetani ni adui. Lengo na shabaha ni kufanya Muislamu adidimie katika uchumi wake, katika maisha yake, katika familia yake. Hata ukiwa utaona umepewa mali, ndipo pale utamwona mtu ameinuka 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 mpaka amekuwa tajiri, mara pap amezima kama povu. Nini? Amwalu shayatin, amwalu shayatin. Pesa za mashetani hizo zinamalizika, alafu watu maskini alikuwa tajiri. Hakuwa tajiri yule, alidanganywa na mashetani, akadanganywa kwa pesa za kuiba. Wanaiba mashetani, wanaiba wakapatia watu, alafu mali ya kuiba hayana baraka.
Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema watu kama hawa hata dua zao pia hazitakabaliwi. Maakaluhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajaba lahu. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yasturana wa yaghfir lana, wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yujannibana min hadhihi المكائد الشيطانية التي هي منتشرة. أقول قولي هذا فاستغفر الله. أستغفر الله. أستغفر الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. Ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khutba ya Ijumaa ni kuzungumziwa mawaqi au hawadith almuasira, mambo ambayo kama yanatokea leo katika nini mazingira yetu ya kisasa. Juzi nilifurahishwa sana kusikia kaunti ya Kwale imepiga marufuku mugoka na miraa. Hivi ni vitu haramu, wala havihitaji dalili wala aya. Mugoka na miraa ni haramu. Mombasa leo imekufa ijtimaia, iktisadia, siasia kwa sababu ya mugoka, kwa sababu ya miraa. Watu wamekaa mpaka wamebadilisha siku, Jumamosi inaitwa Saga Day. Yaani watu wanasaga. Unasaga nini shekhe? Mji unaenda huu, uchumi wa huu mji umekwisha, uchumi umechukuliwa na watu wasiokuwa wa hapa, na sisi tunasaga tu, saga tu, saga tu, saga tu. Mimi naomba na natoa nasiha kwa kaunti nyingine waigize kaunti ya Kwale. Yes, wala madhara ya mugokaa na miraa haiathiri Waislamu peke yake, hata wasiokuwa Waislamu, lakini tunatajirisha wasiokuwa Waislamu zaidi. Leo watu wamezaliwa Mombasa hawana majumba ya kukaa. Leo majumba yamechukuliwa na watu wa mugokaa, watu wameweka marehani majumba yao. Mugokaa ni haramu, miraa ni haramu. Kaunti ya Mombasa, viongozi simameni, mchukue mfano wa Kwale County. Tashabahu tashabahu bihim, ha waman dalla ala alkhairi kafailihi. Kwa hivyo watu wa Kwale, Waislamu wa Kwale tunawapa hongera kwa haya. Watu wa Mombasa, bunge la Mombasa, bunge la Lamu, bunge la Tana River, simameni na nyinyi mupitishe mswada huu, muharamishe vitu hivi visingie katika miji yetu. Miji imekufa, watoto wamekufa, failures wamejaa majumbani, nikaha, majumba, talaka zimejaa, watoto hawana watu wa kuwasomesha kwa sababu ya mugokaa na kusaga. Kwa hivyo ndugu yangu, natoa wasia huu utekeleze, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatusaidia. Tuchukue mifano kama hii. Si masala ya kupaka rangi nyumba shekhe. Mji unakufa unapaka rangi nyumba, nani atakaa katika nyumba hizo? Paka nyumba zote rangi, lakini watu hawana maisha, vyakula hakuna, mji umeharibika, watoto wameharibika. Tunataka hizi kaunti zetu ambazo majority ya leaders ni Waislamu waamshe watu, watu waamke, wasimame, wapigane vita na hizi mukhaddarat, marungi, mabangi na kadhalika. Leo vijana wetu wamekosa kazi, kama hamujui, madereva na malori. Na hivi ni vitu ambavyo kwamba wataka watu wakae wavifikirie. Jamani, tukiwa tutakula miraa kila siku hatuwezi kufikiria vitu kama hivi. Vijana wetu ambao kwamba ni madereva wa malori wanapata vyakula vya watoto wao kupitia malori yale. Wale maloaders pia vile vile hakuna tena, SGR imeshameza kila kitu. Sasa tupangeni, what will be the way forward? Tutafanya nini sisi? Nini tutafanya sisi? Malori yamekuwa sasa, watu wamefutwa kazi, mabasi watu wamefutwa kazi, na wengi wamiliki wa malori na mabasi ni Waislamu. Let us think what is the way forward as Muslims. Tusikaeni tu kusaga saga tu. Umesagwa wewe, unasaga marungi, utasaga na wewe, akili yako imesagika pia vile vile, huoni mbele huoni nyuma wewe. Kwa nini? Kwa sababu umemilikiwa na marungi. Mwisho, uchumi umekufa jamani wa hii nchi yetu na bidhati Mombasa. Leo maisha yamekuwa magumu. Fabima kasabat aidikum, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Thumma usikum bisalati ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Aqulu lakum sallu ala nabiyikum. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa radina ashabi Rasulillah Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa jamii ashabi Rasulillah ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول ما تسمعون وأقم الصلاة.